Mashabiki oye! Asante sana. Nikushukuru sana ndugu yangu Abdulkarim Nurin, lakini nikushukuru pia Nasra Idrisa, nikushukuru sana Omar Kue kwa kazi pia nzuri sana ambayo mnazifanya. Hebu tuwapigie makofi watu hawa. Lakini nishukuru sana pia Thabit Mbulu, lakini zaidi pia niwashukuru sana management ya Natken kwa ujumla wake, na wao hebu tuwapigie makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Na hapa maana yake ni kushukuru sana pia dada yangu Kindole, meneja masoko, lakini waratibu na waandaaji wa uzinduzi huu, wawakilishi kutoka taasisi za umma na zile ambazo sio za umma, wadau wa mpira na ambao pia wengine wako hapa. Asalamu alaikum. Kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru sana na kwa dhati nikushukuru sana mkuu wa wilaya ambaye leo amewakilishwa na katibu tawala wetu wa wilaya na management ya wilaya na halmashauri kwa ujumla ya Temeke. Hapa yupo mstahiki meya ndugu yangu Mtinika, lakini zaidi pia yupo mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Temeke. Hii inamaanisha kwamba hawa ni wadau wakubwa pia wa maendeleo, lakini zaidi katika tasnia hii ya michezo. Wakiwepo wao, tukielekezana, maana yake yanakuwa. Na ndio maana nimefurahi pia kumuona mstahiki meya yeye pamoja na mkurugenzi wake, kwa sababu mstahiki anawakilisha wa madiwani na mkurugenzi anawakilisha management kwa ujumla ya halmashauri au manispaa kwa ujumla wake. Lakini jambo la pili, pamoja na shukrani hizi nyingi kama wenzangu ambavyo wamekushasema, hebu tuwapigie tena makofi sana Azam Football Club. Ndugu yangu amekushasema hapa mstahiki meya kwamba mageuzi makubwa kama haya ambayo leo tumeshuhudia mkataba hapa wa Natken pamoja na Azam wanaingia hapa leo, wameonesha mapinduzi makubwa mno ya kiteknolojia na kisayansi katika tasnia ya michezo. Kwa hiyo hii kwa kweli wanastahili makofi zaidi. Lakini swala kujiuliza, ninyi Azam Football Club mmekuja lini? Kazi yenu imeanza lini? Historia ya michezo katika nchi yetu inaanza tangu miaka 1930. Kuanzia mwaka 1933, mwaka 1936 tunaziona klabu za Young Africans, lakini pia tunaona klabu za Simba. Sasa maswali makubwa kujiuliza, kama kweli tumedhamiria kuleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya michezo, natamani siku moja hizi klabu zote na ambazo bado hazijafanya mapinduzi haya, ule ushabiki tulionao sisi washangiliaji kwenye klabu hizo, siku moja tungeandamana kudai mabadiliko kama haya yatokee pia kwenye clubs hizo. Lakini wakati fulani tumechelewa kupata mabadiliko kwa sababu inawezekana by assumption kwamba inawezekana ni klabu ambazo hazina mwenyewe, lakini pengine hii klabu nzuri ya Azam ina mwenyewe, ndio maana pengine tunaiona mabadiliko haya ya kasi. Na juzi nikiwa naongea na mmoja wa wakubwa wa klabu mojawapo, niliwaambia mkianza kunyosha mambo vizuri, hamna ulaji ulaji wa vipesa vipesa na kadhalika, mtakuta migogoro inaibuka mikubwa. Mtu huyo unakuta wamtaki kwenye klabu, na baadaye unakuta anasema tunahitaji tena uchaguzi. Kwa hiyo inawezekana pia mdudu mkubwa anayeshambulia pengine tusipate mabadiliko makubwa ni tamaa ambayo wakati fulani haina matunda mazuri kwenye makuzi ya michezo nchini. Sasa msemo huu ni connect kwamba nyinyi ndugu zangu wa Azam Football Club, niliwahi kusema siku moja kwamba shoka huwa inakata miti lakini haijawahi kunyoa nywele, lakini wembe unanyoa nywele Haujawahi kuchinja ng'ombe. Kwa hiyo kwenye misemo hii miwili, msemo mmoja unawakilisha ukubwa wa jambo, lakini jambo jingine lawakilisha udogo wa jambo. Sasa inawezekana bado kuna watu wanaiona labda Azam bado ni ndogo, na kama wenzangu walivyokusha sema hapa, sasa ni muda mwafaka ninyi wa kuwa afua. Nikisema afua, manake nyinyi lazima muwe mna intervene, ninyi mnasimama katikati, wala hamna sababu ya kutushawishi tuhamie wapi au tuende wapi. Ninyi wenyewe mkinyosha mambo vizuri kwenye uwanja huu, Watanzania wenyewe watajua kwamba hapa tuna haki ya kujiadjust, na kila mmoja kwenye vinywa vyake ataanza kutamka Azam Football Club. Natken ni kampuni ambayo tunaiona leo imeleta mabadiliko makubwa sana, lakini si tu mabadiliko, ni ya vijana wenzetu wazawa. Haya mambo tumezoea kuyaona huko mbali Ulaya huko, lakini leo ni brain za Watanzania wenzetu wanafanya mambo haya. Kwa mimi nihamasishe kwamba Natken twende mbele zaidi, tukawashawishi na wengine pia na wao waige teknolojia hizi muhimu, kama wana viwanja vya kufunga teknolojia hizi muhimu. Kwa hiyo hii inaleta chachu kubwa, na ndio maana nilipoalikwa nikasema ni muhimu mimi nikaja hapa. Kwa nimekuja hapa kwa sababu kubwa mbili au tatu. Sababu ya kwanza, wakati Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiingia madarakani, kwa akili za haraka haraka watu wangeweza kusema si hatudhani kama michezo inaweza kupiki vizuri chini ya utawala wa Rais Samia, kwa sababu ni mwanamke na inawezekana pengine asijue kabisa mambo ya football. Lakini ukweli umekuwa tofauti. Rais Samia amekuwa ni kinara cha uhamasishaji wa michezo nchini, na sasa hivi amekuja na sera mpya ya mawazo ya kuanza kujenga shule za michezo nchi nzima, ambazo kutakuwa kuna shule za mikoa na ambazo pia zitakuwa zina train vizuri sana vipaji vya watoto wetu, na ndio itakuwa sasa kama chambo ya hizi klabu zingine kupata vijana wetu hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri pia ya Muungano wa Tanzania hajawa tu mhamasishaji, lakini pia amekuwa ni mhamasishaji wa vitendo, na ahadi zake zimekuwa zikitimizwa, ambazo pia ndio imekuwa chachu ya hata kuleta mabadiliko na ushindi katika michezo kadhaa hapa kwetu nchini. Sasa kwa spirit hiyo ya rais, manake Azam mmeweza pia kuichota kwa vitendo, na mabadiliko haya lazima siku moja nitamshawishi pia Mheshimiwa Rais wetu aweze pia kufika hapa kwenye uwanja huu na kushuhudia angalau michezo miwili mmoja, ili ayaone mabadiliko haya yaliyofanyika hapa, na atoke na kauli mbiu yetu ambayo atakwenda pia kuhamasisha clubs zingine ziweze kuiga mabadiliko haya makubwa.